Mama Movado.
Be?
OML.
Mbona umekuja hivyo kama unaunguliwa na nyumba vipi?
Sio kama naunguliwa na nyumba. Hivi mambo mnanifanyia wewe na mwanao Movado mazuri haya?
Mambo gani?
Ah, wewe unakula raha na mwanao, mimi ninapoteseka, wewe unaona vizuri kabisa.
Kipi ninachokipata mimi?
OML.
Wewe Movado, hivi kweli mnavyonifanyia wewe na mamako?
Baba, ujue hapo uliposimama kwanza juani. Hebu ungesogea hata kivulini basi tukae tusalimiane.
Hapa hapa mimi panatosha. Hapa pana mradi nimefika hapa panatosha. Haya mambo mnayonifanyia sio mazuri. Hivi kweli mimi mwezi mzima, yani kila wiki wewe shilingi 10,000 tu unanitumia. Kweli mimi itanitosha kijijini? Hela zote unakula na mamako. Kweli hii?
Baba Movado, mimi ninachokipata kitu gani jamani eh?
Mzee wangu, la msingi haswa lililokuleta ukiwa na moto kama huo ni lipi?
Yaani mimi nateseka, leo unaniuliza shida nini? We na mamako mnastarehe. Wazazi wenzangu wana watoto, wanawajengea mpaka majumba. Leo wewe kushindwa kunijengea mimi nyumba, kunitumia shilingi 10,000, unakula tu na mamako, unaona kipato kikubwa, kipato kidogo kiwe hicho.
Baba, nisikilize. We mimi mwanaume mwenzangu, sawa? Mimi acha niongee na wewe kiume. Yaani hayo manunguniko yako ndio maana riziki zetu sisi hazifunguki. Nyinyi hichi unachokiongea leo hichi umekisababisha wewe na mama. Yaani nyinyi ndio hiki mmekisababisha, na ndio maana leo mnaona kama kuna upande mmoja unaegemea. Lakini nyinyi mngekuwa na misimamo yenu tokea kwenye ujana wenu, basi ingekuwa vizuri hadi leo tunaishi familia vizuri kabisa. Tungekuwa tunaelewana na kila mtu angelizika, angepata haki yake. Mimi naweza nikakuuliza leo kitu gani kilichokufanya umwache mama hadi leo uone mama anapata zaidi kuliko wewe? Kitu gani?
Hivi unavyoona unafanya usawa.
Mzee wangu, manunguniko yako nimeyachoka na hujaanza kuongea hapa, na hiyo kunifananisha na watoto wa fulani mimi sitaki. Wewe unanifananisha eti ni mtoto wa fulani kamjengea nyumba baba yake, kipato chake. Mimi kipato changu bado hakijafikia kukujengea wewe nyumba. Hiyo 10,000 ninayoipata ndio ya kukupa wewe mzazi wangu ule. Wewe una wanawake wawili, wewe unavyoona utalizika na 10,000 wewe? Si lazima utaiona 10,000 ndogo. Sasa uchague moja, mkae na mama muelewane hapa, sawa? Muelewane, kama mnaweza kurudiana mkae pamoja, tunachokipata kwa pamoja ni kitume mnakula, au uende huko kwa wanawake zako wawili, ila ulizike na 10,000 yangu. Kipi bora kwako?
Haya basi, mimi mke wangu tumerudiana kuanzia leo. Unaona? Unaona?
Sikutaki, nenda na wanawake zako huko kijijini waliko.
Unayaona hayo?
Nayaona nini?
Mamako hataki, unaona? Ananikataa.
Mbembeleze hadi akubali.
Aduh, bobo.